Sasa unaambiaje vijana ambao hawamtumikii Mungu?
Yaani hao sijui kama niwaite marofa, kama niwaite wakina nani, nashindwa kuelewa.
Andiko ambalo linasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe lipo kwenye kitabu gani?
Aya.
Behind the camera tuko na Monster. Leo tupo sehemu fulani amazing sana, sehemu ambayo imekusanyisha watu wengi sana. Tutaenda kujua kipi kimewakutanisha watu hawa leo kwenye harakati za kumalizia weekend ya leo. Hello, vipi?
Safi.
Inakuwaje? Harakati.
Ni nzuri.
Ah, by the way umepoa.
Mbona ni fresh tu.
Yeah, of course miwani yako mizuri sana, umechukua shilingi ngapi?
Hii hapa.
Yes.
Kama so bei nyingi.
Kama shilingi ngapi basi?
30.
30,000. Basi unaitwa nani?
Naitwa Juli.
Juli. Ndio jina ulopewa na wazazi hapo?
Ndio hilo.
Ndio jina ulopewa na wazazi. Sawa. Of course unang'aa sana, sijui brand yako inaelekea imesimamia upande gani?
Brand yangu. Brand yangu. Yaani cha kwanza nitasema mimi ni mtu wa kujielewa.
Yes.
Kwa kujielewa tunakuwa tunajielewa mimi na rafiki yangu hapo.
Sawa. Hapa tumekuja kwenye hapa ni kwenye tukio ambapo kuna watu wengi. Sawa, hii tukio ni kitu gani ambacho kimeweza kukusanyisha watu hapa?
Be?
Hapa naona kuna watu wengi sana na kwenye harakati za kumaliza weekend, ni kitu gani ambacho kimetuweka hapa?
Yaani hapa ambacho kimetuweka hapa, yani mambo kama na haya.
Ni kitu gani? Sawa. Umekuja kuangalia nini, kitu gani? Kwa sababu kutoka nyumbani mpaka hapa hivi tumechukua takribani kilomita ndefu sana. Sasa ni kitu gani ambacho kisababisha mpaka tukakuwepo mahali hapa?
Mimi nikuja hapa nikuja kuangalia mechi ya Bilombe.
Mechi ya Bilombe. Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa Bilombe?
Aya.
Bilombe akifungwa unaweza kujisikiaje?
Nini najisikiaga vibaya.
Unajisikia vibaya. Tutajia wachezaji watatu wa Bilombe ambao unawajua tukimtoa Rika na Kabwa.
Ndio issue bado sijajua.
Hawajajua. Sio bana. Afu najitauja. Huyu sasa ni wa ajabu, anakuambia ni mshabiki wa Bilombe, hata wachezaji wenyewe hawajui. Ah, twende kwanza upande wa pili. Sister inakuwaje?
Poa.
Harakati.
Ni nzuri.
Ah, umepoa sana.
Kawaida.
Ah, kitisheti chako kizuri sana, umekichukua shilingi ngapi?
Ah, hichi sijui, maana nimepewa kama zawadi tu.
Umepewa zawadi na nani hapa?
Ah, hii nimepewa na sister.
Umepewa na sister au na jamaa yetu fulani yule?
Ah, sina.
Hauna. Kwa nini hauna?
Ah, sina tu.
Eh? Kwa hiyo kwa nini hauna sasa?
Yaani hakuna sababu, sina.
Hakuna sababu, haujapenda. Kwa hiyo mwana akitokezea akija hapo na upo tayari kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa nini?
Ah, so poa.
Sio poa. Una mtoto?
Sina.
Na miaka inaenda, mbona kwa nini usichukue nani mtoto?
Ah, mtoto sasa hivi labda mwaka ya kesho hapo.
Jina tayari ushasema jina Ashura.
Ah?
Jina yako Ashura.
Ashura.
Ndio jina ulopewa na wazazi wako, ndio jina mabrandi.
Kabisa.
Ndio hilo hilo. By the way, tupo sehemu kwenye mechi sana. Ni kitu gani ambacho kimesababisha unakuja huko?
Ah, mimi nafuata kuangalia mechi tu.
Mechi. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Si hakuna timu ambayo nashabikia hapo. Yaani nakuja niangalie tu.
Umekuja kwa hiyo rafiki yako anapenda Bilombe. Na wewe labda
Nimekuwa kuja kumshindikiza yeye.
Unamsindikizaje mtu kuja kuangalia? Eh? Wewe ni mshabiki, unasema wewe mshabiki.
Mimi ni shabiki wa Alliance na kule kwenye Alliance kuna boa sana, ndio maana nimeona nje huko.
Kwa hiyo Alliance na boa timu yako hakuna mashabiki kule.
Hakuna mashabiki
Kwa hiyo
Nadhani zoezi vile, kumbe ni mechi.
Sisi anatisha sana. Tupo kwenye sehemu fulani amazing sana ambayo imekutanisha watu wengi kama mnavyowaona. Ni masita ambao wamevaa nguo za kufanana, sijui labda wanaenda kwenye mechi, tutaenda kujua. Au sio bana? Mosa umetisha sana, au sio bana? Hii ni Beyond TV. Asante kwa ambao umesha subscribe YouTube channel yetu. Na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele wa kwanza kupata zile hottest video kila tunapo drop. Tukutane next time.